Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Je, unajua kwamba ukiwa na janaba kuna mambo haupaswi kuyatekeleza au kuyafanya? Je, mambo hayo unayajua? Moja, kugusa Qur'ani tukufu. Kwa mwenye janaba ni haramu kwa kugusa Qur'ani tukufu. Endapo utakapogusa ni dhambi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. La pili, kuingia katika msikiti mtukufu wa Madina na Maka. Ukiwa na janaba ni haramu kwako wewe kuingia katika misikiti hii mitukufu. Ni haramu kwa mwenye janaba kugusa neno au jina la Mwenyezi Mungu, kugusa majina ya mitume pamoja na kugusa majina ya maimamu watwaharifu. La nne, kuweka kitu chochote ndani ya msikiti. Kwa mwenye janaba hauruhusiwi na ni haramu kwako wewe kuweka kitu chochote ndani ya msikiti hali ya kuwa upo katika hali ya janaba, ni haramu kwako wewe. Kwa mtu mwenye janaba hauruhusiwi au ni haramu kwako wewe kukaa ndani ya msikiti au kusimama ndani ya msikiti, ni haramu. Jambo la sita, ukiwa katika hali ya janaba ni haramu kusoma sura zifuatazo ndani ya Qur'ani tukufu. Sura ya kwanza ni Surati Sajida, ni sura ya 32 katika mpangilio wa Qur'an. Sura ya pili ni Suratu Al-Fussilat, ni sura ya 41 katika mpangilio ndani ya mashaf tukufu. Sura ya tatu ni Suratu An-Najm, ni sura ya 53. Kwa mwenye janaba hautakiwi kusoma, ni haramu kwako. Sura ya nne na ya mwisho ni Suratul Alaqi, sura ya 96. Ni haramu kwa mwenye janaba kusoma sura hizi nilizozitaja. Kwa nini hizi sura nne ni haramu kuzisoma ukiwa katika hali ya janaba? Kwa sababu ndani ya sura hizi kunapatikana ayatu sajida, aya ambazo ikiwa utasoma sura hizo ni lazima kwako wewe, ni wajibu kusujudu, kupeleka paji lako la uso katika ardhi, kwa maana ishara ya unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hiyo imeharamishwa kwa mtu mwenye janaba kuweza kuzisoma sura hizi. Haya niliyoyataja au niliyoyaelezea hautakiwi kuyatekeleza mpaka uwe katika tohara, na tohara hiyo kwa kuoga au kutayamam. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.